Praise God, hallelujah. Yes, ni Apostle Simon mara ya tena kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana kwa siku yetu ya Ijumaa ambaye Mungu alitubariki nayo. Siku njema, mbarikiwa wapendwa popote mliwepo. Neema ya Bwana endelee kudhihirika kwenu na kujifunua zaidi na zaidi. Haleluya. Bila kukawia, tusome kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. John chapter 1 verse 10 to 12. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali waliompokea wote aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. My God, hallelujah. Hili andiko ukilisoma unaweza kuona ni kawaida, lakini ni andiko linahuzunisha na linaumiza. Biblia inasema alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwepo. Mwingine maneno, ulimwengu uliumbwa naye, wala ulimwengu haukumtambua. Muumbaji wa ulimwengu alikuwepo ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumtambua. My God. Aliyetuumba yuko ulimwengu, lakini watu wake aliyewaumba hawamtambui. Watu wengi leo hawapatii thamani muumbaji, hawapatii thamani mfalme Yesu. Wengi wamekimbia, wameshughulika kwa mambo yao, lakini hawajui kwamba duniani yuko muumbaji, wampe nafasi. Alikuwepo ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumtambua. Leo unaweza ukahubiri watu wakakuona ni kichaa. Leo unaweza ukamsema Yesu akakuona haufai. My God. Kwa hiyo shetani alituletea system ya kutusawisha muumbaji, ya kutusawisha mkombozi, ya kutusawisha ile nuru ya kweli. My God. 11 inasema alikuja kwake, wala walio wa kwake hawakumpokea. Alikuja kwake kwa kuwa ulimwengu ni yeye aliuumba. Walio wa kwake hawamuoni, wale aliyewaumba hawamuoni. Leo watu wamejaa ukatili, wamejaa roho mbaya, wamejaa chuki, wamejaa mabaya. So my God, hawakumbuki kwamba yuko muumbaji, yuko aliyewaumba, yuko aliyewajali, yuko aliyewafia. Alikuja kwake, bali walio wa kwake hawakumpokea. Lakini haleluya, waliompokea wote aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ina maana katika miongoni yao watu ambao aliwakujia, piko wale waliompokea wakaliamini jina lake. Haikuishia hapo, wale waliompokea wakamwambia karibu maishani mwetu, aliwapa uwezo. He gave them the power. He gave them the power to become children of God. Oh, am I communicating here? Hallelujah. Jesus. Kwa hiyo wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mpendwa, kama umempokea Yesu, wewe ni wa thamani, wewe sio wa kawaida, kwa kuwa ndani yako kuna mbegu ya uungu. Alikupa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana duniani hata tukitembea, sie wote hatufanani. Kuna wenye mbegu ya Mungu na wenye mbegu ya giza. Kuna wenye mbegu ya Mungu na kuna wenye mbegu ya shetani. Mpendwa, ndio maana wokovu usiushikilie kawaida.
Huyu wokovu uliupata wakati wengine hawanauchezea, wakati wengine wanaona haufai, wakati wengine wanaona sio kawaida. Ndo maana mtu yoyote akigeukia Yesu na kumpokea, mbinguni panakuwa shangwe na vigeregere, kwa kuwa huyo mtu anakuwa ametoa kitambaa macho. Ndo maana Paulo alisema katika Wakorinto wa pili, anasema sisi wote, oh, acha hiyo tuisome hiyo. My Jesus, hallelujah. Hallelujah. Acha tusome Wakorinto wa pili 3. Wakorinto wa pili sura yake ya 3 mstari wake wa 17. My God. Yeah. Oh, tusome 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, sisi sote tuliompokea uso wetu hauna utaji. Kwa hiyo utaji ni kwamba ni uso usiyefunikwa na kitambaa. Kwa hiyo na maana wengi wamefunikwa na kitambaa cha giza, hawamuoni Mwokozi, hawamuoni, hawajui kama yupo. Lakini sisi tuliompokea tunaelewa yupo. Ndio maana tunasali, ndio maana tunafunga na kuomba, ndio maana tunajitoa kwa kazi zake, ndio maana tunajitoa, tunakubali kukaa muda mrefu kanisani. Utaji umetoka, kitambaa kimetoka, tunajua kama yupo. Sikia jinsi Paulo aliongea kwa hawa watu. Wakorinto wa pili 3:18 akasema, lakini sisi wote kwa uso usiotiwa utaji, tukirudishiwa utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa, tunafanana na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Some ya Kiingereza sema, but we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. So kwa hiyo inasema hivi, hawa watu ambao wasiokuwa na utaji wanabadilika, wanafanana na uso wake, wanatoka utukufu hadi mwingine. Kwa hiyo Paulo anaonyesha usamani wa mtu ambaye amempokea Bwana, anaonyesha usamani wa mtu ambaye alimbadilikia Bwana. Kwa hiyo nimekuja kuambia mpendwa, wewe uliyemjua Yesu, wewe uliyebadilika ukampokea, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida kabisa. Umepewa uwezo kulingana na Yohana, ulipewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwamba kama wewe ni mtoto, nani mzazi anaweza akasahau mtoto wake anyonyaye? Mungu akasema ni nani anaweza kusahau? Akasema hao wanaweza wakasahau, lakini mimi siwezi nikasahau yule niliyemteua. Mungu alikuteua uwe katika ufalme wake, ndio maana hawezi akakusahau. Wewe ni mtoto wake. Kama mzazi anamjali mtoto, Mungu anakujali no matter what unayoyapitia, haijalishi unayoyapitia. Paulo anasema hao watu wanabadilika, wanatoka utukufu hadi mwingine. Nimekuja asubuhi hii kutangaza wewe uliyempokea, na kama hujampokea leo kampokee katika jina la Yesu. Kama umempokea, umetoka utukufu hadi mwingine. It mean kwa wana wa Mungu haitakiwa baki pale pale walipo. Ulivyokuwa mwaka jana, mwaka hautaki kuisha ukingali yule yule. Kuna wengine unakuta unazunguka pale pale. Ukitaka kufanyikiwa vita vinainuka, ukitaka kusonga mbele vita vinainuka, ukitaka kuvuka jambo linarudia, ukitaka kushinda wachawi wanainuka, ukitaka kutoboa vita vinakuja. Leo nimekuja kukwambia wewe ni mwana wa Mungu, wewe uliyempokea Yesu, wewe ni mshindi. Biblia inasema si ni zaidi ya washindi, we are more than conquerors.
Nous sommes plus que vainqueurs. Sisi ni zaidi ya washindi, we ni zaidi ya mshindi. Umetoka utukufu hadi mwingine. Nimekutangazia kwa neema ya Bwana, toka utukufu hadi mwingine. Natangaza kama nabii wa Bwana, mwaka usiishe ukingali sehemu moja, ukingali ulipo. Agano Jipya linatukubalia kutoka utukufu hadi mwingine. Ulipokuwa si ndipo utabaki, katika jina la Yesu. Ni lazima utoke utukufu hadi mwingine. Ni lazima uwezo wa Mungu ukunyangue, ukufikishe juu. Umezaliwa na neno la Bwana linakaa ndani yako. Hilo neno linakuwa kama mti mkuu. Kwa hiyo na wewe lazima neema iliyo ndani yako ikue, utukufu wa Mungu zirike ndani yako, upande utukufu hadi mwingine. Omba katika jina la Yesu, kila roho inayokukandamiza ubaki unazunguka jangwani, ubaki unazunguka ndani ya vita, ubaki unazunguka ndani ya ataki za kikuzimu, havina uwezo, havina uwezo juu ya maisha yako. We ni mwana wa Mungu, mbingu zinakutazama, mbingu ziachilie jeshi lije likakukomboe, likutoe ndani ya huyo mzigo, likutoe ndani ya hiyo vita, likutoe ndani ya hiyo maneno, likutoe ndani ya huyo usumbufu, katika jina la Yesu. Simama, kiri, sema mimi ni mwana wa Mungu, hii vita iniwezi, hii shida iniwezi, hili jambo liniwezi. Kataa, lazima utoke utukufu hadi mwingine, utoke ulipoingia sehemu nyingine, utoke ulipoingia sehemu nyingine. Namwona mtu ambaye anaamini hili neno na kutoka alipo anapiga hatua, anapanda. Ulifanya kazi zikakataa, biashara zikakataa, ndoa zikakataa, lakini neema ya Bwana inakuja kukurejeshea ulichopoteza na kupanda. In the mighty name of Jesus, begin to pray now, begin to pray now, begin to pray now, begin to pray now, begin to pray now. In the mighty name of Jesus, pray by fire, pray by fire, pray by fire, pray by fire. Receive grace, receive power, move from glory to glory. Toka utukufu hadi mwingine, toka utukufu hadi mwingine. Panda kwa jina la Yesu. Amini neno la Bwana. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mshindi, ni zaidi ya ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nuru ikuangazie. Omba mpendwa.